Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Kilimo ni Fulsa TV. Kama kawaida yetu tunatembelea mashamba mbalimbali ya wakulima parachichi na mashamba kede ya kede yanayohusiana na kilimo cha parachichi. Leo nimeitwa hapa mkoani Mbeya katika shamba la mkulima. Amekuja kuniambia ana shida ya kuto kupata matunda makubwa yenye afya. Na leo nimegundua kitu kimoja ambacho inabidi niwafundishe na nyinyi wakulima wengine ili muweze kujifunza ni njia zipi ambazo zinaweza kuwa tija na nzuri kwenu nyinyi ili muweze kuzaa matunda mengi na matunda yenye tija na matunda yenye uzao mwingi. Leo nawaeleza madhara ya kuto kuweka mbolea ya samadi, mabua na mauozo ambayo yanaweza kutengeneza mbolea ya asili katika udongo. Njoo nikuoneshe. Umeona mti kama huu? Huu mti haujawekwa mbolea ya samadi wala mabua kwa ajili ya kuweza kutengeneza uozo hapa chini ili kutengeneza mbolea asilia katika mti huu. Ndio maana sasa tuna madhara yake, tunaweza kupata matunda madogo madogo kama haya. Umeona? Haya ni madhara yanayotokana na kuto kuweka mbolea ya samadi ama uozo hapa chini. Hata palizi tunaona? Umeona palizi hii? Palizi hapa haijazingatiwa ndani ya muda mrefu. Labda mnaweza mkasema ni mti mmoja tu nimechagua ikawa hivi, lakini tukija hata mti huu hapa, unaona? Mti kama huu hapa. Huku chini hamna nini? Hamna palizi yoyote iliyofanyika. Mti mchafu, eh? Huku juu unavyoona kabisa huu mti ulipata stagnant ya gloss. Huu mti msimu wa kiangazi ulisimama kukua kutokana na nini? Na kutokuwa na mbolea ya kutosha. Unaona? Huu mti hapa huu huku juu ulikauka. Kwa maana ulisimama kukua. Hivyo basi tunaweza kupata kwamba ni kweli madhara ya kuto kuweka mbolea za samadi na mabua ili kuweka mbolea asili katika miti ya parachichi inapelekea kutokuwa na shamba zuri la parachichi. Miti hii unavyoiona hapa imekuwa hivi ni kutokana na mvua za kifuku, lakini kiangazi imeonyesha kabisa dalili za kuwa haikui. Kama unavyoona huu mti umekuwa sentimita 30 kutokea hapa, kwa maana yake kiangazi ulisimama. Umeona eh? Kiangazi mti ulifanya ulisimama. Kwa hiyo umekuwa sentimita 30. Njoo onyesha. Sentimita 30 navyosema huu mti umeanza kukua kuanzia hapa mpaka hapa. Hii ni sentimita 30. Umeona? Kwa hiyo wakati mti kama uko umewekwa samadi, maana yake hata kiangazi huu mti ungefanya ungeendelea kukua, usingesimama. Hivyo basi madhara ya kutokuweka mbolea za samadi na mabua ili kutengeneza mbolea za asili au madhara ya kutoka mbolea za asili na kutokuhudumia vizuri miti ya parachichi inapelekea miti kuzaa matunda madogo. Madhara ya kutokuweka mbolea za samadi au mabua au mbolea za asili inapelekea mazao kuwa madogo, inapelekea matunda kuwa madogo madogo ambayo hata sokoni na yenyewe yanakosa nini? Yanakosa soko, ambapo utapata size 30, utapata 30, 32 na size S. Mfano 30, size 30, 32 hizi hapa. Je, muoneshe. Unaona? Matunda haya yameshakomaa tayari, haiwezi kukua. Umeona haya? Haya, umeona matunda hayawezi kukua. Umeona haya? Haya. Hayawezi kukua matunda. Unaona eh? Njoo kuoneshe tena. Cha kwanza huu mti hapa chini nini? Mchafu. Unaona? Huu mti cha nini? Cha kwanza nini hapa chini? Mchafu. Haujaweka mbolea ya samadi yoyote, haujaweka mabua. Yaani hapo kilichofanyika nyasi hizo paroparo tu kwamba amezirundika hapa, hawajazifanya kazi vizuri. Hivyo basi, ndugu mpenzi mtazamaji na mkulima wa zao hili la parachichi, na kushauri ukiona shamba lako chafu namna hii, miti yako hapa chini palilia vizuri, iwe misafi. Hapa chini pia weka mbolea ya samadi vizuri. Hapo chini pia weka mabua yako vizuri. Na njia sahihi ya kuweka mabua nimeelekeza kwenye video mbalimbali za hapo nyuma. Unachimba mtaro hapa au unachimba shimo kama kisahani kuzunguka huu mti. Unazunguka huu mti. Ukishachimba kile kisahani au kale kamtaro, then utaweka ile mabua, utakuja fanya nini? Uyafukie ili yaoze. Yakishaoza inakuwa ni mbolea asili ambayo itaweza kurutubisha huu mti kuanzia hapa bado mchanga mpaka unavyozeeka. Na matunda yake utakuja kuona ni makubwa, sio madogo madogo kama haya, matunda ambayo ni hasara kabisa. Kwa jinsi hii miti ninavyoiona, ibidi zae matunda mengi na uweze kupata kilimo, yani uweze kupata mahitaji yako uweze kuyakizi na vitu vingine vingi, lakini kutokana na ukosefu wa mbolea, ukosefu wa uozo au mbolea za asili, Umepelekea shamba hili kuto kuzalisha vizuri kabisa. Ndugu mpenzi mtazamaji, sina mengi ya zaidi haya, ila nimekuelekeza madhara ya kuto kuweka mbolea samadi au mbolea za asili kwenye shamba lako yanapelekea kupata mazao hafifu shambani. Mimi si mwingine ni yule yule Baraka Batson Mgeyekwa. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Basi namba zangu za simu ni zile zile 0743707425 kwa yeyote atahitaji masuala ya farm consultants, yani ushauri wa shamba na namna ya kumanage shamba lako, namna ya kutunza shamba lako, nitafute kwa namba hizo, napatikana masaa 24. Bye.